Mama, ustazi amekuja mama.
Be. Che amekuja?
Ameshafika.
Mwambie apite, alhamdulillah rabbil alamin.
Haya mama, sawa.
Mungu atakusaidia mwanangu. Mungu atakusaidia. Tuwe na imani na Mungu. Mungu atakupigania mwanangu.
Karibu ustazi.
Shukrani.
Karibu sana.
Karibu shehe. Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu kae hapa.
Asante sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za hapa?
Habari za hapa ndo kama unavyoona.
Ustazi, kama tulivyokuita hapa, hali ya kakangu kama unavyoiona ni hali mbaya sana. Sisi tumekata tamaa kabisa kutokana na hali ya kakaangu jinsi ilivyo.
Ndio.
Tumeona tukuite wewe ili uweze kutusaidia hata katika maombi.
Ndio. La shukrani kwanza kwa kujua umuhimu wa Allah katika matatizo. Mwenyezi Mungu ajalie sana katika hilo. Ndio mtihani, binadamu tumeambiwa mtihani. Pole na mtihani.
Mtihani kwa kweli, asante zaidi ndio kama unavyomuona shehe wangu. Si wa kutikisika, ni macho na mdomo basi, mwili wake mzima ndio kama hivi.
Basi tunapokuwa tumeshindwa jambo katika njia za kawaida, yuko Mwenyezi Mungu, ambapo huwa nakwambia mama kila siku unapokuwa unaniita na Mungu akuongoze hivyo katika kheri. Na alkadhalika tunaomba dua kwa mama wote basi na Waislamu kwa ujumla, hata sio kwa Waislamu, wanapoona jambo limeshindikana warudi kwa Mola wao, lakini sio kwenda katika njia tofauti. Uzuri wa dini yetu Mungu kashamaliza na ametuambia inna ma'al usri yusra. Kila pale unapoona pana uzito, basi Mwenyezi Mungu anafanya wepesi. Kwa hiyo hili lilomkuta ndugu yetu, sisi sio wa kwanza kupatwa na hili, na wapo waliopatwa na hili zaidi ya hili, Mungu akawasaidia. Cha msingi tutie nia ya dhati katika mioyo yetu kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akatusaidia, lakini sio mimi ambaye naweza nikamsaidia, ila kupitia mimi tukamwomba Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi, Allah atajalia, atafanya wepesi kwa mgonjwa na mwisho siku atakuwa vizuri. Labda mgonjwa sasa nataka akaongea kidogo, anaongea kidogo, basi labda niweze kumuuliza baadhi ya maswali mgonjwa. Vipi mgonjwa, kwa upande wako wa hali gani na unajionaje?
Hapana shehe, mimi sistahili dua. Mimi ni mfamaji, niache tu niendelee kutapatapa.
Usiseme asili namna hiyo mwanangu.
Hebu nitazame shehe, mwili mzima umekufa, kilichobakia sasa hivi naishi kichwa tu.
Usiseme hivyo baba.
Waweza kuendelea na majukumu yako, kufa mimi ni haki yangu kwa sasa.
Hapana kusema hivyo.
Hapa nikwambia kitu kimoja bwana mdogo, kwamba kweli Mungu amesema kullu nafsi dhaikatul mauti, kila nafsi itakufa. Wa innama tuwafauna ujurakum yawmal qiyama, na kila mtu atapewa ujira wake katika kile ambacho amekifanya katika hii dunia siku ya Kiyama. Faman zuhziha ani nar wa udkhila jannati faqad faza wa mal hayata dunya illa mataul ghurur, kwamba kila nafsi itakufa na kila nafsi itakufa katika wakati ambao Mwenyezi Mungu ameipangia nafsi hiyo kufa. Kuumwa ni katika sehemu ya mtihani ambao Mwenyezi Mungu ametupa, na kuumwa ni katika sehemu pia ya ibada. Kwa hiyo usikate tamaa kwamba kwa kuwa unaumwa basi utakufa. Hapana. Wako ambao wameumwa sana na hawajafa, na wako ambao hawajaumwa wamekufa. Kuna watu wanagongwa na magari wanakufa, kuna mtu anaanguka tu amekufa. Kwa hiyo cha msingi, kupitia mtihani ambao Mungu amekupa, rejea kwa Mola wako, mrudie Mola wako Mwenyezi Mungu. Pale unapoona pazito, Mungu anatia shani yake, atafanya wepesi. Kwa hiyo mama ametuita hapa au mama ameniita hapa akiwa na nia njema kabisa, tumrejee Mola wetu. Kwa hiyo inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona na usikate tamaa. Kama Mungu amekuandikia kupitia ugonjwa huo ni sababu ya kifo, kweli utakufa.
Na kama Mungu amekuandikia ugonjwa sababu ya mtihani, huenda uweze kujua uwezo wa Mwenyezi Mungu, uweze kumjua Mola wako, basi Mwenyezi Mungu atakupa afya. Cha msingi utatakiwa ubadilike ili Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia katika khairati.
Shehe, mimi nastahili kuwa katika hali hii. Hivyo nakuomba nenda tu nyumbani, acha kuniombea dua. Mimi ni mtenda dhambi. Kuwa katika hali hii ni kitu cha kawaida tu.
Labda mama na dada hapa, labda mimi niwaambie kitu kimoja. Huyu ni mgonjwa na sisi Mungu ametupa afya, na mtu anapokuwa kwenye maradhi kuna vitu vingi vinakuwa vinapungua. Cha kufanya ni kumwombea tu dua kwa Mwenyezi Mungu, Allah amfanye wepesi. Naamini kwa uwezo wa Allah atamfanyia wepesi bila shaka yoyote, hakuna kinachoshindikana.
Sawa shehe.
Ndio maana
Sawa, nashukuru. Fanya hivyo.
inshallah. Basi mimi nafikiri tufanye maandalizi hapa kidogo kwa ajili ya dua, tumlilie Mwenyezi Mungu aweze kuondoa mtihani uliokuwepo inshallah. Mama, nataka tuendelee na dua kama nilivyosema.
Ndio.
Kwa hiyo basi ukae hapo, mimi nikae hapo karibu na mgonjwa ili tuanze ile zoezi mara moja.
Haina shida.
Aisha, shukrani.
Ita shehe wangu.
Allahu samad. Inshallah, basi nafikiri tutaanza sura al-Fatiha. Baada ya sura al-Fatiha inshallah tutasoma Alam Nashrah moja, wala Asri moja, tutasoma sura Falaq moja, sura Nasi moja, Ikhlas moja, na kifupi hatukosi tumwache Mwenyezi Mungu. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحون آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض وهو العلي العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. رب زدنا من في برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم شتت شملهم اللهم زك جمعهم اللهم أنت مولانا فانصرنا في كل بلاء بارك بحرك من أمة محمد أجمعين عليه وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Inshallah, nafikiri Kwa dua hii tumemrudia Mwenyezi Mungu, atatufanyia wepesi. Labda tu nimuulize naam Sheikh, unajisikiaje na unajionaje baada ya dua?
Hapo awali kabla ya dua nilikuwa nahisi maumivu makubwa sana kwenye kichwa changu, ila baada ya dua nahisi kuna afadhali kidogo.
Unaonaje kifua? Naamini kwamba kilikuwa ni kizito, bado kuna hiyo uzito au kifua kimekuwa chepesi?
Muda ambao nakuja kufanya dua hapa, kifua changu kilikuwa kinabana sana. Kinashukuru baada ya dua kidogo naona afadhali kwenye kifua.
Basi inshallah nafikiri Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Amina.
Inshallah. Labda tu kabla yote kuna jambo moja, kwa kuwa mwili wake kidogo kule ulikuwa huna nguvu, cha kufanya tu mtaenda mtamtafutia mafuta fulani ya kisuna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza.
Ndio.
Mtu mwenye maradhi kama haya basi pia atumie haya mafuta.
Sawa.
Nitachukua tu mafuta ya mzaituni, sawa, nitachukua na mafuta ya tini, alafu nitachukua tena na miski.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nitachanganya yale, baada ya mtaniletea, tutafanyia kisomo cha ruqya, atakuwa anajichua.
Ndio. Hawana paka tu.
Atakuwa anajichua zile sehemu ambazo zimeishiwa nguvu, kwa uwezo wa Allah anaweza kumfanyia wepesi.
Sawa.
Na nafikiri kitu kikubwa ni kubadilika, na katika taratibu za dini yetu ni haramu kijana wa kiume akajipamba na yale mavazi au na muonekano wa kike, lakini pia kuondoa hizo nywele zako ambazo umezisuka ambazo sio katika utaratibu wa dini yetu ya Kiislamu.
Naam shehe, naahidi nitabadilika.
Naam. Ndio.
Nitaporejea katika hali yangu ya uzima, kama Mungu akinifanyia wepesi, nitabadilika.
Ndio. Inshallah.
Nitatoa nywele zangu hizi na nitakuwa mcha Mungu.
Inshallah.
Kukaa tu hapa kitandani ni fundisho, kwani nilivyokuwa kule barabarani nilikuwa nafanya mambo mengi sana kwa uhuru, lakini nipo kwenye kifungo huru.
Naam. Ndio. Ndio.
Nitabadilika.
Angalia wale walikuwa wanaona maana, mabinti walikuwa wanabadilisha kila aina ya wanawake. Walikuwa wanakuona mitaani. Lakini leo wako wapi? Hawapo. Saizi kila binti anakuwa anaona thamani. Yule ambaye ulikuwa unamuona hana thamani, ambaye ni mama yako, ndio uko naye hapa. Dada yako ulikuwa unamuona hana thamani, unamtukana muda mwingine na kadhalika, ndio uko naye hapa. Shehe wako mimi ambaye nilikuwa nakuhusia, ulikuwa unanifanya mambo kila aina ya ukipuzi, lakini niko hapa. Kwa cha msingi naomba ujue kwamba dunia ni ya kupita, akhera ndio kwa kudumu. Kwa kama kweli umeamini utarejea kwa Mola wako, rejea kwa Mola wako na uwe kijana ambaye wa kitofauti. Kuna darasa, aje kwenye darasa msikitini pale kuna darasa, uje usome dini shekhe, ili uweze kujua dini yako zaidi na uwe mwalimu kwa wengine. Baada ya haya kusema, mimi nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Nilikuwa naomba tu ruksa fanyeni hadi niwaambia.
Karibu kaka.
Niambieni mlichonitia humu ndani, maana nahisi harufu kali sana.
Kaka, tulichokuitia uje tusaidie kumsafisha rafiki yako.
Mimi ndio nisafishe kinyesi cha Zaidi au mnahitaji nipate mkosi?
Zaidi, lakini si rafiki yako. Usimfanyie hivyo, kumbuka huyu ni rafiki yako.
Na kama urafiki wenyewe ndiyo huu, basi.
Basi baba, unaweza ukaenda tu.
Barida.
Karibu.
Nimesikia yote alikuwa anazungumzwa humu ndani. Wewe ni mama yake na Zahidi, na yule pale ni dada yake. Lakini mimi Zahidi ni rafiki yangu kipenzi. Naomba ridhaa yako mama, kama utaniruhusu nimhudumie Zahidi.
Haya mwanangu, karibu. Asante.